Kwanza nataka kurudishia Mungu shukrani kwa kuweza kutupea safari njema kutokea Tanga hadi hapa Tabora. Tumeweza kusafiri kwa masaa 18 na dakika kama 16 hivi. So of course tuliwasili salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Jana tumekuwa na stretches na vijana kidogo kwa kuwa safari ilikuwa ndefu. Of course na ratiba ambazo tuko nazo mbele yetu kama kuwa na recovery training leo jioni kuhusu mechi yetu kesho na Tabora. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa haya kwa sababu tumefanya mazoezi kulingana na mechi ile ambayo tulicheza na Mtibwa. Kuna sehemu ambazo tulifurahia zaidi katika kama club na kuna zile ambazo tulikuwa tunajitahidi zaidi kuendelea kuimprove. However, nashukuru sana kwa sababu kwenye majaliwa ya Mwenyezi Mungu mimi kama kocha niko na fursa ya kuchagua mchezaji yeyote katika mechi letu la kesho. Tumefika vyema, wako salama. Tumezungumza nao katika ile stretches zetu za jana jioni, nimeona wako katika good condition ahead of our training this evening. Yeah, of course, kitu la kwanza nataka kuzungumzia, nimesikia kuwa kiwanja cha Ali Hassan Mwinyi, Mungu ailaze roho lake mahali pema peponi.
Yes.
Kwanza tunasema pole kwa hayo na tunamshukuru pia yeye kwa kutuongoza vyema katika kipindi ile chake cha urais, cha uongozi, tunamshukuru zaidi.
Ndio. Sasa. Uongozi. Sasa.
Na katika hilo kiwanja inamaanisha itakuwa ni emotional for us kwa sababu itakuwa inatupea kumbukumbu kumkumbuka kama rais wetu ambaye hilo kiwanja lilitengenezwa na wananchi, na nasikia kuwa hili kiwanja ndio kiwanja liligharamiwa na wananchi wenyewe, wakalijenga wenyewe kama part ya community service.
Ndio. Yes. Yes.
So nampa kongole kwa hayo.
Asante.
Nikimaliza hayo nitaingia katika mechi letu kesho. Mechi letu kesho tunacheza na, of course tunacheza na Tabora. Tabora ni team ambalo tunasema kwa lugha ya Kimombo ni a very energetic team. Ni team ambalo wanaleta kila kitu katika mechi. Wako na ile quickness, wako na ile physical quality, wako na ile direct play. So tunacheza ugenini, so tuna understand zile threats ambazo Tabora wako nayo. So, jinsi ambavyo nimekueleza, ukiwa analyze ni a very energetic team. So sisi kama Coastal Union kuna muundo ambao mchezo ambao tungependa kulicheza kulingana na uwezo ambao tumeona Tabora wako nao. Tutakuwa tunajadiliana zaidi tukisha kuwa na mazoezi yetu ya mwisho leo jioni, kisha kulingana na jiografia ya kiwanja tuangalie mbinu ambazo zitatusaidia kwa mechi letu la kesho. Kwa kweli ni kipindi cha pili jinsi ambavyo umeuliza, hakuna mechi ambalo litakuwa rahisi. Hata ukiangalia tangu second leg ikue, unaona matimu zinaenda sare, matimu zina kwa wingi zinapata sare, ama timu ikipata ushindi unapata kwa ule ushindi ambao wa karibu. Kwa hivyo inamaanisha ni second leg inaitwa kwa lugha la Kimombo tunalisema it's a very thin line. So kwa hayo tunayatambua na mimi kuwa wachezaji wangu ndawapea, ndazidi kuwaimarisha kuwa lazima tuendelee kucheza ule muundo wetu wa mchezo ambalo tungependa kufanya. Sasa huo ndo tunaleta katika mechi ya kesho. Mechi letu la msimu wa pili ambalo tumeanza na KMC ulikuwa sare, kisha tukashinda pale Dodoma na Mtibwa Sugar. So ila ukizungumzia sisi na Tabora kwa mechi letu la first leg ilikuwa 1-1 sare. So wakati huu kuna dimension nyingi sana ambalo zimetokea katika imefanyika katika mpira. Kuna maybe kocha anazidi kuimarisha kikosi lake, kugeuza, maybe kuna wachezaji katika mid season ambao tumewasajili wamekuja wamewaleta katika timu lake, na vile vile pia mimi kuna wachezaji ambao nimewaleta, na mojawapo ni mchezaji ambao tulitoa pia ni hapa Tabora, tulitoa Pauline Kasindi, so ako na sisi kule katika club. So haya yanaleta dimension tofauti sana. So kipindi cha kwanza mara nyingi utajua kila team inacheza mchezo kwa uwazi ili waende watafute. Lakini katika kipindi cha pili kila timu yajielewa sasa liko wapi na malengo yake ni lipi. Ndio kwa maana ligi inakuwa ngumu katika kipindi cha pili. Kwa kuwa mpaka wakati huu hakuna mbingwa ambaye ameshatangazwa, ila atatangazwa katika mechi la mwisho la ligi. So nikizungumzia hayo, mechi la kwanza lile la sare ni tofauti sana na mechi ambalo linaenda kuchezwa pale kesho.
Kwa maana nasema kuwa ukiangalia jinsi ambavyo mechi zinachezwa katika ligi wakati huu utaona teams ziko kwa ukaribu sana. Huwezi sema hii timu inaongoza, unaweza sema lile timu la mwisho ati sasa ni rahisi. Haijafanyika vile, kwa sababu mpira umegeuka kabisa.